Oh, unalinda lango.
Kona konde kote hapo.
Ah, utakuwa na ile bunduki.
Saa hapana. Sisi hatutumiangi bunduki, tunapatiwa rungu. Rungu ndo tuko allowed peke yake.
Hiyo rungu hautakuwa unakuja naye kununua kitu kwa kibanda.
Ni rungu. Hapa nimekuambia hapa saa hii mimi kukucha hapa.
He.
Kiteri, sukuma ama nyanya, vitunguu.
Lakini mbona nimeona kama umeanza kuhatarisha maisha yangu. Unajua afadhali hizo enzi za 50-50, lakini
Hakuna, wewe usijali. Unajua wacha nikuambie kitu moja. Hii kusunguka sunguka hapa, unajua si pia tunapata orders from above. Tulikuwa tunapatanga orders from above. Si hata tulikuwa tunajitumanga tu. Tunatumwa, tunapewa target. Unajua target, si wewe ni mwanabiashara unaelewa target.
Najua najua. Sasa
Unapatiwa target by the end of the day, siku ikiisha hivi uko umefikisha hiyo target.
unaona nyinyi watoza ushuru afadhali ikwe, lakini unajua kuna kitu umetaja imenistua.
Utafanya aje?
Polisi, polisi, alafu uko na rungu.
Polisi hatukubaliwi kuwa na bunduki. Kuwa na bunduki, hiyo kazi yenye tunafanya unaweza pika pika watu hapo marisasi vibaya sana.
He.
Wewe si wakora nini nini yote.
So unaweza tuchunga chunga huku.
Yote simba ikikucha usiku niko macho.
Unagonga kichwa.
Niko macho.
Alafu mimi niko na Baba Junior ananisumbuanga. Saa zingine utaweza mgonga kichwa. Unajua na sionangi Baba Junior ni mzee wangu.
Baba Junior ndo
Utamjua tu ukiendelea unaona si hajamani kujamaa ni kako na mwili.
kuna kachama kangine nilikapata hapa ile siku. Mna nini mnafanana. Oh, huyo tribe.
Sisi ni tribe moja. Tribe.
Mbona yeye akona ana pesa?
Ako nayo, we hujai msikiza vizuri, fanya hivi.
Ana pesa.
Siku moja utokee ukinunua kideri utampata. Lakini ananisumbuanga sana. Unajua hata hii nini hii kibanda anaweza uza ama auze stock.
Na kana kaka kora aka mutu. Aka mutu si kazuri.
Ananisumbuanga, so hiyo rungu yako unaweza nisaidia.
Bas, sasa mimi ndo nakwambia aje. Ulinzi hapa security tight. Alfando sako ngangari kabisa.
Aki.
Kona konde kote wamama hapo wananisifia manguo wanaanika sinalala nje. Asubuhi hakuna mtu anaipa nguo.
So kibanda yangu hata naweza acha vitu tu alafu niangalilie.
Wacha silale niko macho.
Lakini pia hao watu wa kukopa. Unajua kuna wale wa kukopa na hawaleti. Sinaweza ku tutawakomesha komesha kabisa.
Mateni ni mbaya, mateni ni mbaya. Wacha tu nikwambie. Mateni ni mbaya.
Tuwaambie hata watoza ushuru hata wabakingi na deni, si ndio?
Hufai kupaki na teni. Mateni ni mbaya sana.
Haya sawa. Si fika hivyo.
Wacha mimi nifike hivi. Naenda kuna hapa hivi kashughuli nilikuwa napika pika. Wacha niende kwanza nikapike. Sasa nimekuambia ukiniona usikuwe usitetemeke, nimekuja hapo unanifokea maneno maneno.
Hiyo 50 bwana, hiyo 50 inamalizanga mtu nguvu. We unakuja kudai mtu na hata saa hiyo hana form.
Lakini sasa usijali. Usijali sasa tuko pamoja.
Sawa.
Haya bye.
We ishia hivyo na unini.
Ama unikopesheko.
Ai, tena. Mtu anataka kushika rungu tena anakopeshwa.
Sawa basi. Sawa basi.
Na huyu jamaa hata anavaa vaa aje? Kumbe kilikuwa kimevaa socks. Ona vile anakaa kama mkangala mwenye amefukuzwa tu huko kwetu na kagunia. Hata akai vizuri. He. Watu wanajichocha. Saa hiyo hata hana longi mzuri.
Sasa itakuwa aje?
Sasa sijui, labda wewe uniambie.
Unajua hata hizi walk tunaendanga. Mi hupenda.
Nini?
Hizi walk kama venye tumetembea.
Oh, juu ya exercise ndio? By the way.
Lakini sasa ikifika ni mahali na kuzidikisha, unaona sasa iko karibu, tuko kukaribia penye tunaachiananga. Eh.
Lakini mimi unajua mimi napenda exercise kwa nini?
Mm.
Ndio mtu afanye exercise. Unajua saa zingine kunona haikuangi poa.
Mm. Mi kwanza sipendi mtu mnono. Napenda venye uko tu.
Si ndio? Juu hata nikinona mbele hapo nitakaa nguruwe.
Eh. Ah. Lakini mimi hata I guess hata unone ama ukae aje, unajua mtu akipenda mtu ni hivyo anampendanga tu na roho yake yote.
Yote.
Mm.
Si ndio hata mimi naona nikipenda mtu sipendi ati unipate ati ni kucheza, siwezi.
Mm. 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 Mm.
Hiyo mambo nilisemanga sitawahi.
Lakini okay. Ma sasa mm.
Ama ushainiona?
Ah, mi hata najua huwezi nicheza, hata siwezi kushuku sasa.
Na sasa.
Mm. Mm.
Na sasa kuna kitu mimi inaniuma kwa kichwa sana.
Mm. Mm. Una kitu inamsumbua aje nikiwa hapa, si useme?
Sasa wewe uliamua aje?
Siwezi taka ukiwa na stress. Kuhusu nini?
Si unajua ile mambo yetu.
Si bado tunaendelea vizuri, mtoto ana grow. Kwanza siku hizi ukikuja, wanga ana kick.
Kwanza hiyo usiku analala akikik.
Unajua sasa, unaona sasa ukienda kwa nyumba uende uzae. Unajua utabadilika.
Sikuzaa lazima nitazaa now that mtoto yuko, ama kuna kitu kingine mtu anafaa afanye?
Lakini unajua usikie nikwambie. Unajua utabadilika uso venye uko mrembo. Shape pia shape iende mrama mrama. Sasa mimi sikuwa nataka juu hata ukizaa mambo mengine itakufeva sana.
Mtoto naye, mtoto anakujanga na mambo mazuri.
Na unajua utakaa kwa nyumba sana.
Si utaajiri msichana wa kazi?
Na mimi nilikuwa nataka kwanza nikuoe.
Si Hata unaweza nioa hata saizi nikiwa na mimi, unajua tushapendana ni hivyo.
Juu tukuje tukae pamoja. Lakini kuna kitu inaniuma.
Niambie ni gani? Si
Siende ufanye ile mambo juu mimi
nifanye ile mambo.
sioni nikiwa tayari.
What do you mean haukuwa tayari? Hauoni ukiwa tayari? Venye hii mambo yote tumepangia, tukapanga kwenye tunanunua nguo, mimi mwenyewe nishapanga kwenye nitazalia, nguo za mtoto nisha book, insurance nishajaza.
Juu sasa mambo mengi itakuharibikia.
What do you mean? Unaniambia nini?
Juu mimi ndano utabadilika sana.
Si nikibadilika si ni sawa, si kila mtu akipata mtoto hata mimi story yako inanibore by the way.
Sasa mimi naogopa. Sasa nakuboa na nini aje?
Mimi kuna mama mwingine rafiki yangu, hebu acha nikaende nikatafute maembe anauzanga na krivia maembe. Salimie.
Ukifika utanipigia.
Nitakupigia simu. Mimi hata sikuhug. Nasikia leo umenibo.
Sasa mbona umekuwa na leo na mtu mbaya hivyo? Hata huko nipea haki niende nikukumbuka. Hata usiku niote na wewe. Sungeacha hata unipea haki ndio niende nikalale poa, hata mtoto asikie furaha. Juu ukiniaki nitasikia furaha. Hii ni sawa tu. Mambo ni ya Mungu.
Kuna paka na tumbwa.
Tuko alafu hata watoto wa wadosi utakuwa unaweza, lakini ni
Paka ziko na mbwa.
nikakubali kuenda, lakini si kama hizi paka za mtaa. Hizo ziko very friendly. Hizo ni pets za nyumba tu, si hizi zenye zinazururanga huko Kawangware. Unajua zinakula nini? Nyama, zinanunuliwa pizza, alafu saa zingine mdosi anaweza amua chicken.
Ai.
Zinakulanga vitu za soft soft za wadosi, si ati kupanya kukubwa kumepita.
Mama, na sisi tunakula nini? Tunakula magitheri na sukuma, hizo zinakula poa aje?
Hiyo ndio food ya paka huko.
Ai ai ai.
Alafu unaona hata kukakua tu na yani zimesha, unaona hata mahali pa kulala sio kama kwenye wewe unalala.
Ai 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 ai.
Zimeshatengenezewa kanyumba kake.
Ai, ama nikuwe pet huko mam.
Yani paka Junior, paka ziko na starehe kuliko wewe.
Mam.
Wewe unakuwa na maisha ngumu, uko na wazazi wenye hawakujali.
Mam. Sasa hata nimefikiria mama, heri ningekuwa tu pet.
Ama unaona ungezaliwa huko kwa wadosi.
Ningekuwa naishi maisha mzuri huko.
Sasa wewe I think una, lakini kama paka inalala mahali kama hapo, na unajua nini? Hata mpaka yani iko inaweza, yani imetunzwa vizuri mpaka hata inaoshwa na inapelekwa mpaka clinic. Clinic. Mimi hata unaweza kumbuka siku nilikupeleka clinic?
Mam, sasa ay, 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 ay.
Zinadungwangwa.
Sasa unaona ukisanya unafua nguo, mimi nitakuwa nacheza na uto tupeta hapo hivyo.
Lakini mi nataka siku moja ukuje tu.
Hapo kuzitembeza tu, si mdosi wako atafurahia.
Na unajua, unaona hata umbwa ukiipeleka outing unagongwa dhao. Junior, wewe unaweza tembea na umbwa ya mdosi jioni.
Mam, vizuri sana.
By the way, naona kama naweza kukuunganishia ile nyumba ingine, au sasa ni wadosi kuliko wale wa kwanza.
Mama, hapo kwa kutembeza mbwa, huwa anatembeza vizuri sana.
Unaona, bora tu itembeshe isusu kwa barabara ipupu hivyo, ukiipeleka peleka peleka na usiichape.
Hapa.
Umbwa za wadosi huwa hazichapwi. Sasa unaona ukiitembesha, mdosi nitakuongelea, alafu tutakuwa tumeshinda babako. We unafanya hiyo, unakuja hivi, mi najishindia tu pesa huku, saa zingine natongozwa na mdosi, na usikuje kuambia babako.
Hapana mama, sitamwambia. Sitamwambia. So mam, tukienda utakuwa unaenda na mimi.
So tutakuwa na madeals.
Yes.
Madeals.
Mam, ndo maana nakupenda kuliko dad.
Si unajua babako analalishanga.
Ndo maana nakupenda kuliko dad. Ay, ay, ay.
Unajua hata babako hawezi kufikiria vile nimefikiria hivyo.
Lakini I'm sure nikaongelesha mdosi atakupea kazi ya kutembesha umbwa yake.
Wow. Why, mommy? I can't wait. I can't wait.
Hatutaishi na hizi makidheri nini.
We.
Maisha inakuwa ngumu, makaa karibu hata inichome.
Ay, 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 ay. Hiyo ni bonus kubwa sana hiyo.
Sawa, si we uendange, lakini promise me, rudi rudi umalize hizo kazi.
Ah, sawa mama. Wacha nirudi nimalize. Hey,
Na hii maneno yote yenye nimekwambia babako asijue.
Nimesikia mama, si unaona nimesikia.
Asijue. Tutamwachanga hapa akikaa danda, yeye ndiye atakuwa anatuangalilia kibanda. We ishia.
Sawa mama.
Ishia na umalize hizo kazi haraka.
Sawa, alafu ile mayai ilikuwa hapo nipike nikule, ulikuwa umeacha hapo.
Haina shida my son. Si unajua tu.
Ah, sawa mama.
Haya, enda umalizie. Na ukikutana na babako asijue hii story, sawa?
Ah, sitamwambia mama.
Haya, we ishia.
Sawa, sawa.
Sawa. Hata haka kanafikiria. Sasa Junior anafikiria ati tunaweza enda na yeye huko. Ndiye akanichomee. Siwezi mimi. Siwezi enda na yeye udosini. Huyu mtoto anaweza kuaibisha. Kwanza hata akiona chakula za wadosi aanze kukula kula ni kama hajai kula mwaka mzima. Siwezi enda na yeye. Ataparara, ni kumuingiza box tu.